Akijitambulisha kwa watendaji wa shirika, Bukini amesema pamoja na maendeleo yaliyopo hivi sasa ni vyema kukaa na kufikiria maendeleo zaidi ili kuendana na wakati na mahitaji yaliyopo. Amesema kufikia hatua hizo ni vyema watendaji wa shirika kuwa tayari kubadilika na kujifunza mambo mapya.
Lakini lazima tu kama tunataka mabadiliko, lazima si wenyewe vile vile internally, vile vile si wenyewe tuwe proactive kwenye kuyapokea hayo mabadiliko. Tujiandae yani kupokea mabadiliko, na sio mabadiliko mabaya, ni mabadiliko mazuri. Lakini kikubwa nategemea sana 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 ushirikiano wenu sana sana sana.
Na wafanyakazi wa shirika la utangazaji Zanzibar wameahidi kumpa mashirikiano.
Sisi tunashukuru mkurugenzi mkuu na tukuahidi tu kwamba tutakupa mashirikiano yote kama watendaji, kama wafanyakazi, ili kuhakikisha kwamba kile ambacho umekuja kutusimamia, ile dhamira ambayo umekuja nayo isije ikaenda kombo.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji ZBC Ramadhan Bukini ameteuliwa tarehe 25 mwezi huu kuwa mkurugenzi mkuu ZBC. Nikiripoti Umul Kulthum Abdullah wa ZBC.